Hatimaye serikali yabadilisha viwango vya kodi za majengo. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kushirikiana na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO imesema serikali imefanya mabadiliko ya sheria ya serikali za mitaa za utozaji kodi ya majengo sura ya 289 kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2023, ambapo viwango vya utozaji kodi hiyo vimebadilika pamoja na wigo wa ukusanyaji kodi hivyo umeongezeka kwa kujumuisha nyumba zilizopo maeneo yote wilayani. Viwango hivyo vya utozaji kodi ya majengo vilivyobadilika na ambavyo vitaendelea kutozwa kupitia ununuzi wa umeme ni nyumba za kawaida zilizokuwa zinatoa shilingi 12,000 kwa mwaka, sasa zitatozwa shilingi 18,000 kwa mwaka, sawa na shilingi 1,500 kwa mwezi. Nyumba za ghorofa katika maeneo ya majiji, manispaa na halmashauri za majiji zilizokuwa zinatozwa shilingi 60,000 kwa kila sakafu, kwa sasa zitatozwa shilingi 90,000 kwa kila sakafu kwa mwaka, sawa na shilingi 7,500 kwa mwezi. Nyumba za ghorofa katika maeneo ya halmashauri za wilaya zilizokuwa zinatozwa shilingi 60,000 kwa kila nyumba kwa mwaka, sasa zitatozwa shilingi 90,000 kwa kila nyumba kwa mwaka, sawa na shilingi 7,500 kwa mwezi. Utekelezaji wa kutoza kodi ya majengo kwa kufuata mabadiliko tajwa hapo juu unaanza mwezi Julai mwaka 2023. Taarifa zaidi zipo kwenye swap ya serikali. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kushirikiana na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO imesema serikali imefanya mabadiliko ya sheria ya serikali za mitaa za utozaji kodi za majengo sura 289 kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2023, ambapo viwango vya utozaji kodi hiyo vimebadilika pamoja na wigo wa ukusanyaji kodi hivyo umeongezeka kwa kujumuisha nyumba zilizopo maeneo yote wilayani. Na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy amesema huenda wabunge wa chama cha Republican wanatafakari hatua ya uchunguzi kumuondoa madarakani rais wa Marekani Joe Biden kutokana na madai ya utovu wa nidhamu katika suala la fedha, ambapo chama chao kimewapa shinikizo kumuunga mkono Donald Trump kabla ya uchaguzi wa rais wa mwaka ujao nchini Marekani. DW Swahili inaripoti kuwa wabunge wa Republican wapo chini ya shinikizo kubwa wakitakiwa na chama chao kuonyesha msimamo wa kumuunga mkono Donald Trump kabla uchaguzi wa rais wa mwaka ujao nchini Marekani. Spika Kevin McCarthy amesema bungeni kwamba mambo yanayotajwa na wabunge wa Republican juu ya masuala ya fedha ya familia ya Joe Biden yanapaswa kuchunguzwa. Hata hivyo, Spika Kevin McCarthy amekiri kwamba mpaka sasa bunge halijathibitisha kosa lolote, lakini anasema uchunguzi unaoliwezesha bunge kupata taarifa na hivyo kubadilisha uelekeo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy amesema huenda wabunge wa chama cha Republican wanatafakari hatua ya uchunguzi kumuondoa madarakani rais wa Marekani Joe Biden kutokana na madai ya utovu wa nidhamu katika masuala ya fedha, ambapo chama chao kimewapa shinikizo la kumuunga mkono Donald Trump kabla ya uchaguzi wa rais wa mwakani huko nchini Marekani.